Karibu katika watchlist ya kwanza kabisa. Jina langu ni Kelvin Kagambo na sauti hii ni maalum kwa ajili ya kukupa listi ya movie 10 kali unaweza kutazama weekend hii au sasa hivi ukimaliza kutazama hii video. Na tutaendelea kufanya hivi kila Ijumaa. Kwa hiyo subscribe channel yetu kisha washa kengele ili uwe wa kwanza kufahamu kila tunapoweka watchlist mpya na video zingine kali. Na ikitokea umependa movie yoyote kati ya hizi na hujui pa kuipata, tuambie kwenye comment au tupigie kwa namba 0713 48 28 16. Namba 1, Everything Everything.
My mom, my sickness. I'm 18 and I've never been outside.
Kwa mnaopenda malavidavi, hii ni kwa ajili yenu. Everything Everything inamhusu msichana wa miaka 18, Madi, ambaye anaishi na mama yake katika nyumba ya vioo ambayo haruhusiwi kutoka kwa sababu ya matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo, wala haruhusiwi kuingia mtu mwingine yoyote kwenye nyumba hii kwa sababu anaweza akaleta maambukizi yanaweza kuwa tatizo kwa Madi. Lakini mara familia mpya inahamia karibu na nyumba yao, familia ambayo ina mvulana wa umri wake anaitwa Oli. Na katika hali ya kustaajabisha, Madi na Oli wanaanzisha uhusiano wa mapenzi ambao unabadilisha kila kitu na kusababisha matatizo makubwa. Namba 2, Downsizing.
Dave? That's Dave Johnson. He never struck me as the kind of guy who'd go get small.
Ndani ya Downsizing kuna mwanasayansi anagundua mashine ambayo inaweza kupunguza umbile la binadamu kuwa kama kidole tu cha mkono. Ugunduzi wake unapokelewa vizuri kwa sababu una faida nyingi, ikiwemo ni rahisi kuwa tajiri ukiwa mdogo kuliko kuwa na mwili huu wa kawaida, kwa sababu kwa mfano unaweza ukajenga jumba la kifahari ambalo lina ukubwa wa boksi tu na ukaishi vizuri kwa kujiachia. Lakini mchakato huu hauna kurudi nyuma. Ukishapunguzwa huwezi tena kurudi katika umbile lako la kawaida. Sasa Matt Damon na mke wake wanakubaliana kufanya huu mchakato, lakini tatizo linaibuka pale ambapo baada ya kuingizwa kwenye mashine, ambapo kila mtu huingizwa kwenye mashine yake, Matt Damon anapunguzwa, lakini anapotoka akiwa mdogo anaambiwa kwamba mke wake alihairi kabla ya mchakato kuanza, kwa hiyo alibaki mkubwa. Nini kitaendelea kati ya wawili hawa? Downsizing ina majibu. Namba 3, Hobbs and Shaw.
You want no more? Okay.
Kama ulizipenda Fast and Furious, kama unapenda magari, kama unampenda The Rock na unamkubali Jason Statham, hii ni kwa ajili yako. Filamu hii ni mwendelezo wa upinzani wa babe wawili kutoka katika movie ya Fast and Furious 8 na Fast and Furious 9, Hobbs na Shaw. Katika movie hii wawili hawa wanachaguliwa kufanya kazi kwa pamoja ili kuokoa dunia kwa kuizuia taasisi ambayo ina mpango ya kuangamiza watu. Kwa hiyo maadui wakubwa wanalazimishwa kufanya kazi pamoja kama marafiki. Mkono wa kutosha, vichekesho pamoja na sura za mastaa kibao zimesheheni ndani ya hii movie. Yupo Charlie Charlie Kevin Hart, Kasuku Ryan Reynolds na Mbishi Idris Elba. Namba 4, Human Centipede. Kwa ambao maisha yao hayawatishi, so mnatafuta vitu vya ziada vya kuwatisha, Human Centipede ni kwa ajili yenu. Hii movie inamhusu mwanasayansi ambaye aliamua kutengeneza mfumo wa kuunganisha binadamu wawe kama mdudu tandu, yani mnaunganishwa. Akila chakula mtu wa mbele kinapita na kutokea sehemu ya haja kubwa na kuingia kwenye mdomo wa mwingine, kisha kutokea sehemu ya haja kubwa, na mchakato unaendelea hivyo hadi kwa mtu wa mwisho. Lakini ukitaka kujua kwa nini alifanya hivyo, itazame Human Centipede. Namba 5, Norbit.
Life has been one bad break after another.
You got a girlfriend? No. Well, you do now.
Norbit inamuhusu Norbit Eddie Murphy ambaye ni jamaa bwegebwege anayejichanganya na kuoa kwanza mwanamke mbabe, lakini pili ni dada wa Mwarabu fighter John Cena na Umaga. Shida, mateso, vituko, vipigo na kila unachotaraji kukiona kipo ndani ya filamu. Lakini jambo zuri zaidi ni kwamba Eddie Murphy amecheza sehemu tatu katika hii movie. Amecheza kama mume bwege, amecheza kama mke mbabe na amecheza kama baba wa mume bwege. Ushauri naotaka kukupa ni kabla ya kuitazama Norbit, hakikisha una mbavu zilizokomaa. Namba 6, If Beale Street Could Talk.
You and me all the time.
Honey, there's something I gotta.
Ni filamu ya malavidavi inayoonyesha penzi katika miaka ya 1970 kati ya Tish na Alonzo. Alonzo, msanii wa kuchonga, anampatia ujauzito Tish, mwanamke anayempenda kufa na kupona. Ujauzito unaosababisha sasa Alonzo kujitambulisha na kutaka kuoa. Lakini kabla ya siku ya harusi, Alonzo anapata kesi ya kubaka na kutupwa jela. Swali ni je, alibaka kweli au ni ujanja ujanja? Kila kitu kimejibiwa ndani ya filamu hii nzuri. Namba 7, John Wick sehemu ya 3.
And away we go.
Kama unamfahamu John Wick, sitakiwi kusema mengi zaidi ya kukwambia John Wick sehemu ya 3 ipo tayari. Lakini kama ni mgeni kwa John Wick, Nikwambie tu jamani, muuaji wa kulipwa katika taasisi kubwa duniani yenye wauaji hatari, lakini kwa sababu alivunja sheria ya taasisi hiyo, sasa amewekwa wanted, na atakayeweza kumuua atalipwa dola milioni 14 za Kimarekani, ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania. Ni hela nyingi. Issue ni wauaji wapo dunia nzima. Je, unaweza kuikimbia dunia nzima? Majibu anayo Baba Yaga John Wick. Namba 8, Mortal Engines.
She'd found something. Something he wanted.
Kwenye miaka ya mbele huko nchi zote hazitokuwepo, badala yake kutakuwa na migari mikubwa ambayo ndo itakuwa miji. Kwa mfano, Dar es Salaam itakuwa ni bonge la gari, ndani yake kutakuwa na kila kitu, maduka, nyumba, hadi makonda atakuwepo. Sasa Mortal Engines inahusu dunia hiyo ambapo London inataka kutawala miji mingine yote kwa kuikanyaga kanyaga. Wakati hilo linaendelea, Hester, binti mdogo tu, ana mpango wa kulipiza kisasi cha kuuliwa kwa mama yake, na tageti yake ni kiongozi mkuu wa London. Atawezaje? Namba 9, Bird Box.
Oh my God. And then she saw something. What is wrong with you? Please stop it! Stop it!
Movie hii inahusu dunia ikiwa imevamiwa na vitu visivyoeleweka. Kimsingi ukivitazama tu unatamani kujiua na unajiua. Na vipo kila mahali ambapo mwanga kutoka angani unagusa. Maana yake ni hata ukiwa ndani na kuna madirisha yanapitisha mwanga, utajiua tu. Kwa hiyo njia pekee ya kusurvive ni kuto kuangalia, yani huo umejifunga macho, kuto kuona. Sasa je, unaweza kuishi kila sekunde siku nzima bila kufungua macho? Tazama Bird Box. Namba 10, Hotel Transylvania sehemu ya 3.
What can I help you with, Lord of Darkness?
I'm looking for a date.
The date is Friday, July 13th.
No, I want to meet someone.
Understood. You want to eat dim sum.
Don't you get it? I want to go on a date. I'm lonely.
Kama unapenda comedy na animation, Hotel Transylvania ya 3 ipo kwa ajili yako. Sasa hivi Dracula amekwenda sikukuu katika meli kubwa ya mamonster, vampire na viumbe ambavyo sio binadamu. Na jambo zuri zaidi ni anaangukia kwenye penzi la nahodha wa meli hiyo ambaye kimsingi ana siri aliyoificha katika maisha yake, siri ambayo kama ikigundulika itaharibu mapenzi na sikukuu ya kila mmoja ndani ya meli hiyo. Listi yetu inakomea hapo kwa leo. Kama kwa bahati mbaya utakuwa umeona movie zote tulizozitaja au hakuna ulioipenda au hujui pa kuzipata, tuambie kwenye comment au tupigie kwa namba ya simu 0713482816, tutakupa msaada. Mimi ni Kelvin Kagambo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzako ili mfaidi kwa pamoja. Asante, mpaka Ijumaa ijayo.